Baada ya ugavi wa ardhi kwenye maeneo ya Amboseli, kaunti ya Kajiado, wakazi walipata ardhi ya kibinafsi, lakini kwa sababu ya kulinda wanyamapori, ardhi hiyo hairuhusiwi kuwekwa ua, kujenga nyumba za kudumu au ukulima. Hatua hii imekumbatiwa na wenyeji ambao watakuwa wakilipwa ada iitwayo Nairrabala huko Kajiado Kusini.
Ni eneo la Nairrabala viungani vya Amboseli, Kajiado Kusini, ambapo wakaazi zaidi ya 1700 wametia saini mkataba wa makubaliano ya kutoweka ua kwenye ardhi yao ya zaidi ya ekari 35,000. Katika mpangilio wa ardhi kwenye ratiba ya kaunti ya Kajiado ni kuwa sehemu kubwa hasa kusini mwa kaunti hii imetengewa malisho ya mifugo na wanyamapori.
Wenyeji ama wale ambao waliingia agreement na Big Life Foundation wanaendelea kupata faida ya uhifadhi kwa sababu wanafunzi wamepata scholarship wa university, colleges pia na shule ya sekondari, na pia upande wa uajiri zaidi ya community game scout wameajiriwa.
Wanyama hata wandovu na kujaga hapa, wasimba iko hapa. Kwa hivyo sisi ndio mwenyeji na kupenda sana. Hata hiyo Big Life Have imekuja hapa, meona hapo, imeleta faida, watoto mmesomesha. Sisi nashukuru sana na kushirikiana tufanye pamoja.
Eneo hili linajulikana kuwa njia ya wanyamapori na hivyo basi wakaazi kupitia washikadau wa kuhifadhi wanyamapori wamehamasishwa kuishi na wanyamapori ili kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Wakati tuligawa hii ardhi, tulikuta ni sehemu muhimu sana kwa wanyama ambaye inapaswa kutengwa vizuri. Tukakutanisha landowners, tukaambia hii ndio njia ya hapa, lazima tuweke hapa kama ni mahali ambaye tunalinda wanyama wetu.
Kupitia kwa wahifadhi wa wanyamapori wa kibinafsi wa Big Life Foundation ni kuwa wakaazi hao watanufaika na shilingi milioni 100 kila mwaka baada ya wao kutia saini mkataba wa makubaliano wa kutunza wanyama.
Umuhimu pia wa kulease kutoka wananchi na Big Life kupatana na wenyeji ni kwa sababu tayari tunafungua hii eneo ili isifensiwe, isilimwe, kwa sababu tunasema ndio kuna njia mibadala ya kufanya kujikimu kiuchumi, but tunafikiria kwamba uhifadhi wa wanyama na uhifadhi wa mifugo ni njia mzuri sana ya kuleta utalii na kuleta fedha.
Tumepoteza twiga zaidi ya 20 kwa ile ua, na ni twiga ambaye ni mnyama innocent, ana hatia, eh? So mimi naona maybe miaka itakayokuja kama tusiposhikana mkono na mashirika mbalimbali kama NEMA na serikali kuu, tuweke mkakati ya kusimamisha haya uuzaji ya mashamba, tutapoteza wanyama wengi sana.
Wakazi kutoka kijiji hiki cha Nairrabala wanaeleza jinsi migogoro ya wanyamapori na binadamu imeweza kupungua kulingana na jinsi wameweza kuishi pamoja kwa kuwapa nafasi ya malisho. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Nairrabala, Kajiado Kusini.
Wakulima katika kaunti ya Trans